Tunakutana na taarifa kuhusiana na waziri wa mambo ya ndani Mathias Chikawe ambaye amesema usalama wa nchi ndani na mipakani ni madhubuti na wananchi wanatakiwa kuendelea na shughuli zao za uchumi kama kawaida, kwa sababu wizara hiyo imejipanga vyema katika kuhakikisha usalama huo unabaki kuwa imara. Kibwana Dachi ana undani wa taarifa hiyo.
Waziri Chikawe ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo ameelezea mafanikio ya wizara hiyo katika serikali ya awamu ya 4 kuwa ni ya mafanikio makubwa. Amesema kwa kushirikiana vyombo vingine vya dola, hali ya usalama imedhibitiwa vizuri. Uporaji wa mabenki uliokithiri kabla ya kuingia awamu hiyo umepungua kwa kiasi kikubwa, na mtandao wa wizi uliokuwapo katika nchi za jirani na hapa nchini umevunjwa na wahusika kukamatwa, ambapo kesi zao zipo mahakamani.
Afrika. Katika kutekeleza itifaki na maazimio hayo, wizara hiki cha serikali ya awamu ya 4, jumla ya silaha 5537 zilizokuwa zimekamatwa awali katika misako mbalimbali zimeteketezwa. Hali hii imesaidia kupunguza mzunguko wa silaha ambazo zingeweza kutumiwa katika matukio ya uhalifu.
Kwa upande wake, naibu inspekta jenerali wa jeshi la polisi nchini Abraham Kaniki amesema uvumi unaoenea hivi sasa kuhusu kufungwa kwa vituo vidogo vya polisi, yaani police post, ifikapo saa 12 jioni ni wa ukweli, na sababu kuu ni utekelezaji wa sheria ya polisi kuhusu viwango vya vituo vya polisi hapa nchini.
Aidha, tufahamu kwamba vituo vya polisi vimegawanyika katika madaraja mbalimbali. Kuna madaraja A, B, C mpaka hivi vituo vidogo vya polisi maarufu kwa jina la police posting. Na ugawaji wa madaraja haya unazingatia vigezo mbalimbali ikiwemo idadi ya watu, kukua na kupanuka kwa miji, aina ya matukio yanayotokea kwenye sehemu hiyo.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Kibwana Dachi.
Asante.